Anza kufanya bidii kufuatilia hicho kitu chako. Sio umefungua tu unakaa duka kako pale umefuatilia, umefungua basi hata ufuatilii kama kuna kitu kimeisha hakijaisha, wewe hata hujui. Unachoangalia tu umeuza, mara vitu vimeisha dukani. Weka bidii na fuatilia mradi wako, simamia kwa nguvu zako zote. Yesu asifiwe. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata hiyo boriti likakatika. Shida ilikuwa ni nini? Madhara yalikuwa ni madhara ya uzembe. Kuna uzembe ambao aliufanya huyu mtu, kwa sababu mpaka anakwenda kukata miti wenzake wote wamebeba mashoka, yeye ina maana hakukagua shoka lake. Je, hilo shoka linaufa? Shoka hilo limekaa vipi? Ina maana kuna kitu hakukikagua, kuna kitu alikuwa akifuatilia, akiangalia. Katika semista hii jifunze sana. Usiseme nitasoma kesho. Usiseme hiki jambo utafanya baadaye. Linaloweza kufanyika kwa wakati huu naomba ulifanye. Usipofanya madhara yake ndio utakuwa kama huyu, shoka linakatika. Na linakatika, bora hata likatike, chuma chake kiangukie pakavu. Chuma kimeangukia kwenye mto, mto wenyewe Yordani ni mto mrefu, anakitoaje? Alafu kumbe shoka kaazima. Unafikiri mwenye shoka atakuelewa? Kwa hiyo unachokianzisha chochote hakikisha unakikagua kabla hujaanza kufuatilia. Angalia hiki kitu kina nguvu ya kutosha. Je, hiki kitu kimekamilika? Hiki kitu nikiondoka nacho ni kizima? Kwa hiyo unatakiwa ufanye uangalizi na uchunguzi mara kwa mara katika hicho unachokifanya. Upo kwenye kozi zako, fuatilia. Ingia darasani. Sio wewe mwalimu anakwenda darasani, wewe uko room. Anatoa quiz ndio unaanza kuhangaika. Hilo ni shoka lako limekatika. Jitahidi kufuatilia. Sisi ni Wakristo ambao ni tofauti na watu ambao hawamjui Mungu. Kwa hata ile nidhamu tulionao sisi kama Wakristo ni tofauti na wenzetu ambao hawajawahi, yani ni wale ambao sio Wakristo, wale ambao wamekaa tu maisha yao wapo. Sisi tunajifunza kila siku. Sio ni watu wa kutegemea tu neema. Kuna wakati hata sisi tunatakiwa tufanye. Ni kweli neema ipo, lakini sisi kama sisi kwa nafasi yetu tumefanya. Mungu atusaidie sana. Kwa unapokuwa na uzembe, uzembe wote ule unatengeneza ufa, ufa unatengeneza kitu hicho kuharibika. Shoka limeanguka, limedumbukia wapi? Kwenye maji. Ndipo anapiga kelele, Bwana wangu, shoka limeanguka. Shoka kuliona tangu mwanzo, shoka liliona la sio ya kukagua, kaenda kuazima kwa watu huko, shoka limekatika. Na tushukuru kwa sababu walikuwa wametembea na mtu wa Mungu. Ndio maana nakwambia jifunze kutembea na nguvu za Mungu. Kuna mahali utafika. Wewe ni kweli unasali, unafunga mifungo yote, kuna mahali utafika, changamoto utakutana nazo, utafanya nini? Na changamoto sio tu ya darasani. Naomi hapa ameshuhudia, wanakwenda Kenya, umepata ajali. Alijikuta tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, haelewi ilikuwaje. Baba akashuhudia naye. Alikuwa anaenda nyumbani naye akapata ajali. Kuna sehemu utafika, utaiona dunia haina msaada wote. Yaani utajikuta kwamba dunia nzima ukifumba macho uko peke yako. Utafanya nini? Huna cha msaada. Jifunze kuita nguvu ya Mungu ikuvushe. Kuna nyakati tunapitia nyakati ngumu sana ambazo katika akili za kibinadamu hatuwezi. Jifunze kuita nguvu ya Mungu ikuvushe. Usitegemee akili zako mwenyewe, maana kwa akili zako hautavuka. Kwa hiyo jifunze sana katika maisha. Nidhamu ni kitu cha muhimu sana. Jifunze kuwa na nidhamu. Jifunze kuwa na upendo. Nidhamu ni kitu kipana sana. Jifunze kuwa na unyenyekevu. Maisha yako yote yafunge katika unyenyekevu. Jifunze kuheshimu watu wako wote wanaokuzunguka, haijalishi ni wadogo au ni wakubwa. Jifunze sana, itakusaidia katika maisha. Hujui unaishi naye ni nani. Hapa tupo hujui mimi ni nani, unijui. Huyo uliyekaa naye mkono wako kushoto na kulia hata hujui ni nani. Jifunze unyenyekevu. Usiishi tu kwa sababu unaishi. Hata kama Mungu amekupa nafasi hiyo ndogo, jifunze kunyenyekea. Mungu amekupa nafasi sio kwa ajili yako. Hajataka kukutambulisha wewe ni nani. Anataka hiyo nafasi utumikie. Na ndio maana yeye anakuambia anayetaka kuwa kiongozi lazima awe mdogo. Ukiwa kiongozi lazima uwe mdogo. Nyenyekea kwa hao wanaokuzunguka.
Nzuri, uwe na lugha nzuri, lugha za Mungu. Usiwe ni chanzo cha kuleta migogoro. Jifunze sana. Hata kama umpendi huyo anayekuongoza, basi jifunze, muombee basi. Jifunze kumuombea. Sio unatembea unatangaza sumu. Jifunze kumwombea kiongozi wako. Jifunze kumwombea rafiki yako, hata adui yako mpende. Itakusaidia sana. Omba sana Mungu akupe roho ya unyenyekevu. Tunaondoka hapa tunakwenda kuishi katika jamii. Jamii zinatutegemea kwamba sisi tumekwenda chuo kikuu. Unarudi katika eneo lako unajikuta peke yako wewe ndio ni chuo kikuu. Mikutano na vikao vyote vya serikali ya kijiji wanakuita wewe kama mtaalamu. Haya, unakwenda kuambia nini? Wakati ulipokuwa unatumika huko ulikuwa unatumia lugha ngumu, lugha, yani unatumia lugha ambazo ni za kuharibu. Je, kule unaenda kuongea nini? Kwa sababu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyomwona mtu, unavyoniona mimi ninavyokiongea ndivyo nilivyo. Siwezi nikawa naongea kitu ambacho sicho ndicho ninachokiishi. Jifunze sana kuwa na unyenyekevu, itakusaidia sana popote unapokwenda, iwe ni katika ofisi za watu. Jifunze kuwa mwaminifu, fanya kazi yako kwa uaminifu. Kuna mwingine tu akipewa nafasi kidogo basi anataka kwanza yeye aanze kujilipa. Kuna wakati Mungu amekupa nafasi utumike ili kwa ajili tu apime uaminifu wako. Una uaminifu kiasi gani? Anakuweka mahali ambapo ni kweli, ambapo pana namna ambapo wanasema pana mianya mingi ya kuchukua vitu. Usichukue kitu ambacho sio cha kwako. Usichukue kitu ambacho sicho cha kwako. Jifunze kuwa mwaminifu. Ukiwa mwaminifu katika vidogo, Mungu atakupa uaminifu katika vitu vikubwa. Jifunze hicho kitu. Na maisha sio kesho, maisha ni leo. Katika hapo hapo ulipo, maisha ni leo. Jifunze. Kwa hata unapokuwa katika darasani, jifunze sana kuwa mwaminifu. Ishi vizuri na wenzako. Maisha yanabadilika. Leo unacho, mwenzako hana. Hebu jifunze kuishi naye. Usiclassify watu, usiweke katika makundi. Ishi naye katika hali yoyote ile, jifunze. Haujui kesho yako itakuwaje. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Tujifunze sana, atufundishe. Omba Mungu sana akufundishe. Hata kama unakosa hekima, muombe Mungu sana akupe hekima ya kumjua yeye ni nani. Muombe sana akupe, akufundishe popote unapotembea. Hii itakusaidia sana. Itakusaidia hata utakapokwenda, Mungu atakapokupa kibali hautapata shida. Hawa wana wa manabii, nilipokuwa naliona hili somo mwenyewe nikasema hawa watu kuna kitu wanachonifundisha. Tunapokuwa pamoja lazima tuwe na upendo, tuwe na umoja na mshikamano. Itatusaidia sana. Lakini bila kumwacha Mungu. Ukitembea peke yako hutafika. Mungu atusaidie sana. Ni mwanzo wa semista. Leo ni Jumapili ya kwanza, ni lango na Jumapili zote katika semista hii. Natamani baba ameshasali pale, lakini natamani hebu tuachilie damu ya Yesu katika lango hili. Na maombi bado yanaendelea. Simama kwa miguu yako. Ombea Mungu achilie roho ya nidhamu ndani yetu, achilie roho ya unyenyekevu, roho ya hekima, achilie roho ya bidii. Naomba tukaombe toba mahali ambapo tumetamka maneno magumu sana. Tuombe toba na rehema. Hata kama kuna kitu ulimtamkia mwenzako semesta iliyopita, hebu Mungu leo tuanze naye tena. Tufute yote. Tumekuwa ni watu ambao tunajitamkia maneno mengi. Sisi wenyewe tu tunatamka maneno magumu. Lakini kumbe tu tumekosa nidhamu, tumekosa roho ya unyenyekevu, tumekosa roho ya bidii ndani yetu. Praise. Praise. Naomba niongoze. Achilia damu ya Yesu katika lango la semesta hii. Lakini Mungu akatupe kusimamia kile ambacho tumekipanga, kwa sababu naye adui aliyetamani kuona unafanikiwa.
Mungu atupe kibali cha kusimamia yale malengo yetu yote ambayo tunakwenda kuweka leo, tukatembee hizo GPA zetu zikawe kubwa. Tukaombee A, usiombee nje ya A, tunaombea wote A katika semester hii. Semester iliyopita wengine tukasema yoyote ile nitakayopata. Semester hii tutamke kila somo, kila course tunakwenda kupata A. Na itakuwa kwa sababu nguvu za Mungu zinatutangulia.
Nifanye kama wewe
Sana. Mungu akubariki sana. Endelea kutamka ushindi, usijitamkie habari za kuferi tena. Hakuna kozi ngumu yote, kozi zote ni nyepesi. Mungu akubariki sana na kutakia mwanzo mpya wa semista mpya, lakini nikikutamkia ushindi katika semista hii, tunakwenda kumaliza kwa ushindi. Hapatakuwa na magonjwa, hapatakuwa na kila namna ambacho changamoto zitasimama kwetu. Zipo nguvu za Mungu ambazo zimetangulia mbele yetu. Mungu akubariki sana. Karibu jioni saa 11 maombi pale bondeni, leo ikiwa ni siku ya pili ya mfungo. Karibu tuendelee. Semista haijakaza, hakuna cha testi, hakuna cha nini. Njoo uombe. Usipoomba leo watakuombea wenzako maombi ambayo hukuyatarajia. Mungu akubariki sana. Amina.
Haleluya. Tuongeze makofi kwa ajili ya Yesu. Tukae, tukae. Basi nakaribisha kwaya kuu kwa ajili ya matoleo. Kwa kuwa ataimba wimbo, wakati huo tutakuwa tunatoa matoleo. Amina. Amina.